Ikawa tatizo lina namna hii, ndilo lililokufanya uende kupima, na ulivyopima ikasadikika kabisa kuwa wewe umeathirika, kwa maana imetokea mistari miwili inayotoa taarifa kuwa ndani ya damu yako kuna tatizo au ndani ya damu yako kuna ishara sio njema. Ndipo utapoanza au ukaanzishiwa utaratibu wa matumizi mengine ya dawa. Kwa maana sasa unaitwa wewe ni mwathirika, na kama umeathirika unatakiwa uanze kutumia dawa fulani. Kwenye dawa hizo unaweza ukatumia takriban miaka 10 au miaka 20 au zaidi, inategemea umepata lini na umri wako Mungu amekusudia uishi duniani kwa miaka mingapi. Nini anafanya T.R.Msigwa? T.R.Msigwa baada ya kutafakari kwa kina na kuona njia pekee iliyokuwa rahisi inaweza kuleta tija kwenye jamii na kuondoa fikra na kuondoa sintofahamu kwenye mahusiano na kwenye maisha ya ndoa ni kuondoa taarifa inomthibitisha mtu huyu kuwa ni positive. Tumeweza ndani ya mwezi mmoja na wiki moja kumaliza 90% au 100% pasipo mashaka yoyote yale. Hilo tumeliweza. Lakini inategemea ugonjwa ni kwa muda gani umekaa nao. Hili nalo linategemea, lakini hatujavuka miezi mingi kama wale wenzetu ambao wanaitwa ni wataalamu wametengeneza dawa unatumia maisha yako yote. Na ukitizama walichofanikiwa ni kitu kimoja tu. Upeo wao uliishia tukitengeneza mbadala, kwa maana tukitengeneza dawa ya kuongeza kinga. Maana yake mwili, mradi kinga hii imekuwa sio rafiki, itatumika kinga nyingine ambayo itatumika katika maisha yao yote. Sisi tuliona hapana, watu wanachoka kwenda misikitini, watu wanachoka kwenda kanisani. Watu wengi wanataka tija, afanye kitu aone tija yake. Ndio maana tukaja na mtazamo tofauti na uliozoeleka. Na mimi naamini ipo siku na si muda mrefu kila Mtanzania na raia wa nchi zingine wataripuka kwa mripuko mkubwa sana kuendelea kutumia dawa ya 4A9 na kirutubisho.